E bwana, pambe kinoma noma. Kimaiki cha TV Mtaani kipo kitaani, yani kitaani zaidi. Tupo kitaani tunapiga story na wana wa kitaa, yani kitaa kinahamisha kibao. Nani kafanya kipi, kipi kimefanywa na nani, kwa wakati gani na kwa sababu gani? Tupo kitaani hapo tunajua mengi yanahusiana na kitaa. E bwana, mambo vipi?
Poa sana brother.
E bwana, kimaiki cha TV Mtaani ndio kipo kitaani, wanakuita nani?
Echori John.
E bwana, pambe kinoma noma, vipi kazi yako unaiendesha vipi kazi yako?
Kazi ni nzuri kama gereji ya Waingo, tunafurahia. Kazi sio mbaya vile, isipokuwa vile uchumi unakaa. Unavyoona kijiwe si kizuri vile, tunashukuru, ila tunashukuru Mungu bwana.
E bwana, pambe kinoma noma, inasemekana kwamba nyie watu wa mafundi wa mapikipiki, inasemekana kwamba nyinyi mara nyingi mnatengeneza matatizo kwenye pikipiki za wateja, kwamba mteja analeta pikipiki yake alafu akitoka siku mbili tatu pikipiki imerudi. Hili swala je, lina ukweli ndani yake ama ni uongo wa watu mtaani,
Uongo sana, hiyo haimo. Sisi tukianza pikipiki ikiondoka imeondoka, hatupendi hivyo, hatupendi irejee hapa kwa makosa kama hayo.
kwamba wanaosema kwamba mnatengeneza matatizo kwamba ni waongo?
Ni waongo sana. Na mimi hilo swala siwezi kulikubali hata siku moja, halimo kabisa, halipo.
E bwana, kuna tetesi pia zinaendelea mtaani kwamba hii ofisi mmiliki ofisi ni mwanamke.
Hamna mambo kama hayo. Mwanaume ni mmoja mwenye hiyo ofisi na mke wake peke yao, hao ndio wanahusika katika hiyo ofisi.
Basi nashukuru sana kwamba hapo ndipo nilipokuwa napataka mimi, kwamba mwanaume mwenye ofisi hii na mke wake ndo wamiliki ofisi hii. Inasemekana kwamba huyo mke ndo aliyewezesha ofisi hii. Je, hizi stories zina ukweli ndani yake ama ni mambo ya watu?
Tunasaidiana, tunasaidiana sote, tunasaidiana ili tupate riziki.
Kwamba ina maana mke anahusika kwa pakubwa sana,
Sio pakubwa, ile mwanaume sio ndio kichwa.
mwanaume ndo kichwa, lakini yale wanayosema kwamba mwanamke anahusika pakubwa ni uongo.
Ni uongo mtupu, uongo tena uongo kweli.
E bwana, pambe kinoma noma, swali la kizushi linakuja moja kwa moja kwako. Labda wewe sasa, kama wewe, kati ya mapenzi na pesa unachagua kipi?
Vyote ni vyangu mimi.
Tunataka kimoja, baba la baba. Tunataka usafiri na kimoja. Mapenzi na pesa, kipi kwako kinachukua nafasi kubwa?
Pesa huleta mapenzi.
Kwa hiyo pesa ndio muhimu sana, wala sio mapenzi.
Mapenzi nyumbani, kazini pesa.
Tunataka uchague kimoja. E bwana, swali limekuwa gumu kwamba kati ya mapenzi na pesa kipi kwake kinaonekana kimuhimu. Ndugu yangu, inaonekana kwamba wewe unajali sana mapenzi kuliko pesa, si ndivyo?
Kwangu mimi mapenzi muhimu, maana yake mapenzi yanaleta pesa kiukweli tunavyosema hivyo. Nasema kwa sababu ukiwa na mapenzi utafanya kazi kwa amani, utakuwa ile morale ya kufanya kazi kuliko ukiwa na pesa na ukose mapenzi. Haipo kabisa.
E bwana mpenzi, jamaa wangu anasema kwamba mapenzi ni muhimu sana kwake kuliko pesa. Jamaa wangu, msogea karibu nikuulize anachokiongea huyu bwana kwamba mapenzi ndio anaoleta pesa, wewe unakubaliana nalo hili swala?
Mimi kwa upande wangu, kwanza kwa majina naitambulika kama Oliver Atonya, nakaa kitaa cha Waingo, gereji ya Waingo. Mi kwa upande wangu naweza sema kila mtu kwa upande wake ana chaguo la kwake. Kama mimi kabisa hivi nitakwambia mapenzi ndio kila kitu kwangu mimi. Manake unapokuwa na mapenzi ndani ya roho yako, unahisi roho yako imetulia. Hata ukifanya kazi yako, fanya kazi kwa utaratibu, wajua kwamba kila kitu kiko sawa. Haina haja ufanye kazi watafuta pesa, ukienda pale nyumbani ama mtaani, hakuna ule mtu wa kutuliza roho, ndugu yangu, ajua.
E bwana, mapenzi yana rani ya dunia kama alivyosema Alikiba, na inavyoonekana Waingo wanasema kwamba mapenzi ndio kila kitu kwao, kwa sababu wakiwa na mapenzi wanakuwa na amani ya nafsi na mambo mengine yanakuja. Mimi nishamaliza kupiga story na wana, nitaenda kwa wana wengine nipige story na wao. Kama nilivyokuambia, kitaa kina mishe kibao, na hizi ni moja kati ya mishe ambazo zinatokea kitaani. Langu jina ni Ibrahim Ali mwana wa Salima, niite saa makini, afu mambo yatakuwa pambe kinoma noma. Tupige story pale Facebook, andika TV Mtaani Mwatate, una like pale, una follow, afu mambo yanakuwa pambe kinoma noma. Tuende YouTube, andika TV Mtaani, alafu mambo yanakuwa bomba kinoma noma. Unabonyeza pale subscription, bonyeza kengele ili kupata notification, alafu mambo yanakuwa pambe kinoma noma. Shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu, vile vile bila kumsahau Mr. Director Saleh Suleiman Humbwaga ambaye yuko nyuma ya kamera. Hadi kipindi kijacho, pamoja sana.